Itakiwi hivyo. Mtu anatakiwa awe na atuada. Ndio maana Al-Imam Al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Adab al-Mufrad ametaja athari ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema, la takunu ujulan madhayi'a budhura, la takunu ujulan madhayi'a budhura. Ali ibn Abi Talib katika maneno yake haya akahusia kuhusiana na mambo matatu ambaye ni mambo yatamsaidia kila yule ambaye mwenye werevu pale inapotokea fitna au ni mwenye kutizama, anatakiwa awe katika hali gani. Anasema la takunu ujula, msiwe nyinyi ni watu wa haraka, msiwe na haraka. La takunu ujula, msiwe na haraka. Al-ujula maana al-ajala. Akahusia hapa kutokuwa na haraka. Madhayia, watu wenye kuchochea fitna, watu wenye kuchochea fitna. Yani pale ambapo inapotokea fitna mtu anatakiwa asiwe na haraka, lakini pia asiwe yeye ndiye ambaye anaichochea hiyo fitna, asiwe yeye ndiye ambaye anafanyia uharaka na kuiwasha hiyo fitna ambayo iliyotokea budhura. Lakini pia msiwe ni wenye kuieneza hiyo fitna. Fa awsa bi umurin thalatha, akahusia kuhusiana na mambo matatu. Jambo la kwanza al-ajala, watu wanatakiwa katika fitna wasiwe na haraka. Ndio maana inapotokea fitna yoyote, imma ya mtu katika nafsi yake au ya kikundi au fitna ambayo Allah jalla wa ala kawatahini watu, ukitizama wale ambao wenye kufanya haraka ni watu wengi ambao sana wana mawengi, ni wale watu wenye mawengi. Lakini mtu ambaye mwenye utulivu anayekaa akatulia, basi kwenye fitna ye anakuwa ni tabi'an fil khair. Lakini watu wengi ambao wenye kuingia katika fitna ni wale watu wenye mawengi. Ajapokuwa yawezekana akapatwa na fitna pia ambaye si mwenye mawengi, lakini mtu pale ambapo inapotokea fitna, basi anatakiwa awe na hali ya utulivu na wala asiwe na haraka. Lakini pia hiyo fitna inapotokea, wewe usiwe ni mwenye kuiwasha, kuichochea hiyo fitna, ukatoa maneno huku ukapeleka huku, haitakiwi. Lakini si hivyo tu, pia kuieneza hiyo fitna hutakiwi. Kwa hiyo an-nadharu fi awaqib al-umur, kutizama maishilizio ya jambo kwamba litakuwaje jambo hili pale ambapo litakapomalizika, ni jambo ambalo anatakiwa awe nalo Muislamu. Kwa yule ambaye anajinasibisha na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa asiwe na haraka. Hizo ni katika yale ambayo anatakiwa awe nayo mtu pale ambapo inapotokea fitna, awe ni mwenye kutizama maishilizio ya hiyo fitna, awe ni mwenye kutizama mwisho wa hiyo fitna, na ajiweke mbali na fitna. Na tumetajiwa athari zile ambazo zapatikana katika kuingia watu katika fitna, na la shaka kwamba muda si wenye kuruhusu. Mimi sikuwa ni mwenye kurefusha mazungumzo, lakini athari ni nyingi, ikiwemo insirafu nnas anil ibada, kuepukana watu kuachana na ibada, wakawa watu wako mbali na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya fitna. Bali si hivyo tu, mtu anaweza akawa hata msikiti hawezi akaswali, bali akaswalia nyumbani kwake kwa sababu ya fitna. Hiyo ni insirafu, huyu tayari anatoka hivi, insirafu nas anil ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha fitna anatutaka na ametuelekeza kwamba kipindi kama hiko ni kipindi mtu atakayefanya ibada katika kipindi cha fitna kahijratin ilayhi, kwa hadithi ambayo imethibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ma'qil ibn Yasar Radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ibadatu fil harji kahijratin ilayhi, kufanya ibada katika kipindi cha fitna, al-harji, ile hali ambayo inatokea kwa watu ya hali zao kugongana, alqatlu, kuuana. Kwa hiyo kipindi hiko kufanya ibada kahijratin ilayhi, ni kama kuhama kuja kwangu mimi. Kwa hiyo an-nadharu fi awaqib al-umur, kutizama maishilizio ya mwanzo, maishilizio ya mambo hayo ni katika mambo ambayo mtu anatakiwa awe nayo ili asije akaingia katika fitna, kwa sababu fitna inapokuja ni kama mwanamke ambaye ni kigori. Alfitna idha aqbalat, fitna inapokuja na inapoingia katika sehemu ya watu, fitna inakuwa ni kama mwanamke ambaye ni kigori, yule ambaye mtu akimtizama basi anafurahishwa naye, anatamani kwamba huyu ningempata. Thumma idha wallat wa adbarat, kisha ile fitna inapoondoka sasa inakuwa ni kama mwanamke ambaye ni kibibi kizee. Nani anamtaka? Kile ambacho kimekunjamana sura yake. Hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa fitna. Pale inapokuja ni sawa na mwanamke ambaye ni kigori, unamtamani, unamtaka. Pale ambapo fitna inapoondoka basi inakuwa ni sawa na mwanamke ambaye ni bibi kizee. Hamna yeyote ambaye mwenye kumtaka mwanamke wa sampuli hii ambaye tayari sasa sura yake imeshakunjamana, hamna mtu anakaa akafikiria au hata wale ambao wametopea katika kupendapenda, huwezi ukamuona au huwezi ukawaona kwamba amepita bibi kizee alafu wakawa ni wenye kufuatisha macho yake, imepita kitu hii, hamna. Kwa hiyo fitna inavyokuwa ndio hivyo. Sasa wewe usiwe katika fitna na haraka. Fitna inapotokea, kuna watu wametahiriwa na aljur'a, watu wanakuwa na ule ujasiri katika kuielekea fitna. Kisha inapoondoka ile fitna na wakabainikiwa kwamba as-sawab, usawa ulikuwa ni hivi na ukweli uko huku, basi bana, unajua si awamu, saa nyingine ule ujinga yani tuliokuwa nao inatufanya yani tuingie mambo. Sasa kama wewe ni unajijua kabisa wewe ni abladul amma, yani mtu wa kawaida, kwa nini ujiingize katika fitna? Na wengine usingizia bwana usekula huu unajua umetuathiri. Acha ubwege. Hasa huo usekula wake unahusiana vipi? Wewe ndio unatakiwa uwe na maarifa sasa. Unatakiwa uwe na maarifa kwa sababu huo usekula umeusoma, kuwa na maarifa ya kutizama jambo hili. Mimi nitakiwa nifuate wale ambao ni wajuzi. Kwa hiyo mimi sikuwa ni msemaji sana, bali kuongezea katika au kutia mchango wangu katika hili. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadla zake ajalie haya fi mizani hasanatina, na ajalie haya ni nasaha katika nafsi zetu na kwa wale ambao wanatusikiliza, lakini pia yawe haya ni sehemu katika mabadiliko ya watu kutokuwa na uharaka katika fitna, lakini pia kutokuwasha fitna, lakini pia kutokueneza fitna, bali inapotokea fitna basi watu wawe na atuada, wawe na utulivu na kuwasikiliza wale ambao wana maarifa zaidi yao, wamewazidi katika maarifa na wana ufahamu katika wameishi katika hali hizo za kutambua kwamba hii ni fitna na hii si fitna, na kuelekeza watu wale ambao wameishi katika hali ya kuelekeza watu na kuwafunza watu. As'alullah jalla wa ala bimannihi wa karamihi ayuwaffiqana wa iyyakum innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Barakallahu fikum.